Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, mnara wa Babeli. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 10 hadi wa 25 na mpaka sura ya 18, Ibrahimu na vizazi vyake. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mwanzo sura 11 mstari wa 10 hadi 26, mababu wa Abraham. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500, akazaa wana waume na wake. Arfaksadi akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403, akazaa wana waume na wake. Sela akaishi miaka 30 akamzaa Eberi. Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403, akazaa wana waume na wake. Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Pelegi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430, akazaa wana waume na wake. Pelegi akaishi miaka 30 akamzaa Reu. Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209, akazaa wana waume na wake. Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207, akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Nahori. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200, akazaa wana waume na wake. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119, akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27 hadi 32, kutoka Uru kwenda Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru ya Wakaldayo. Abramu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abramu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka, binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanaye, na Sarai mkwewe, mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo, wakaenda nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Abramu atii mwito wa Mungu. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abramu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abramu akamchukua Sarai mkewe, na Lutu mwana wa nduguye, na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abramu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abramu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abramu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 20. Bwana ampiga Farao. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abramu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, Akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme, wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abramu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Naye akamtendea Abramu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe, na punda waume, na watumwa, na wajakazi, na punda wake, na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abramu. Ndipo Farao akamwita Abramu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema, huyu ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Abramu arudi kutoka Misri. Abramu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abramu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abramu akaliita jina la Bwana hapo. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 18. Abramu na Lutu watengana. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abramu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abramu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mwanzo sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 16. Abrahamu aingilia kati kwa ajili ya Lutu. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeli mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana pamoja bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashteroth Karnaim, na Wazuzi katika Hamu, na Waemi katika Shewa-Kialathaim, na Wahori katika mlima wao Seiri, mpaka El-Parani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Enmisfati, ndiyo Kadesh, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hasasoni Tamari. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, ndio Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia, wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abramu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abramu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abramu. Abramu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu. Mwanzo sura 14 mstari wa 17 hadi wa 24. Itikio la wafalme kwa Abramu. Abramu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abramu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abramu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abramu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abramu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sintatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abramu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.